العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وأرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله وكل الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa taufik tukaweza kujumuika katika wakati huu wenye baraka na katika sehemu hii yenye baraka, nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tusisahau kutia niyatul i'tikaf ili tujumuishe thawabu kwa wingi. Ikhwatal imani wal Islam, aliyetufungulia kwa Qur'an, amesoma ayat karimat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan ila akhir al-ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii kwa jina lake ama jina katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman. Na jina kama hili linafungamana na sifa ya rahma ama huruma, na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa, na ile tunaiona katika ulimwengu kama tulivyofundishwa katika hadithi kuwa ni fungu moja katika mafungu ya rahma na 99 bado yamebaki kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katuteremshia moja tu, ndio hilo hilo, mzazi anamrahamu mtoto wake, ndugu anamrahamu nduguye, na namna hiyo. Na katika sifa ya rahma Mwenyezi Mungu ana majina mawili, ana Rahman na ana Rahim. Nini tofauti kati ya Rahman na Rahim? Na zote zarudi kwenye rahma. Na tunaposoma Qur'ani, aya ya kwanza kabisa ni Bismillahi Arrahmani Arrahim, yote mawili yamekusanywa. Mara nyingi utasikia Arrahman mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na Arrahim mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ama utasikia Arrahman mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani, Arrahim mwenye kuneemesha wema watupu akhera. Tafasiri, jitihadat za maulama. Lakini kiundani zaidi, nini tofauti kati ya Rahman na Rahim? Rahman ukiangalia katika muundo wake wa kilugha imekuja kwa wazni wa fa'lan, Rahman fa'lan. Na sifa yoyote inayokuja kwa uzani huu wa fa'lan, maulama wa lugha wanasema la yufidu dawam, haijulishi kudumu. Sifa yoyote inayokuja kwa uzani wa fa'lan haujulishi kudumu. Yani kwa mfano atshan, atshan maana yake mwenye kiu. Ina maana kila wakati unakuwa na kiu, ama kuna wakati mwingine imekatika ile kiu. Jawaan, mwenye njaa, kuna wakati mwingine umeshiba, na namna hiyo. Shabaan, ameshiba, wakati mwingine ana njaa.
Kwa hivyo uzani wote unaokuja kwa fa'lan haujulishi kudumu katika nini? Katika sifa ile. Ina maana kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu ana rahma, anahurumia, lakini na kuna wakati mwingine ni shadidul iqab, anaadhibu kwa wale wanaostahili kuadhibiwa. Hiyo ndio tofauti ya Rahman na Rahim. Rahim ni huruma moja kwa moja, ni thabit. Na ndio naona Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipokuwa anazungumza na ammi yake Azar. Azar sio babake Ibrahim, Azar ni ammi yake. Babake alikuwa akiitwa Tarah ama Tarah kwa riwaya mbili, ima kwa he ama kwa khe. Alipomwambia ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, nahofia mimi upatwe na adhabu kutoka kwa nani? Rahman. Vipi adhabu na Rahmani haziendani? Ilikuwa an yamassaka adhabu, kwa mfano min aljabbar min alqahar, yaje majina yale mazito ya kuadhibu, lakini nasema an yamassaka adhabu min arrahman, kuonesha Rahmani kama vile mara nyingine anahurumia, lakini na mara nyingine ana nini? Anaadhibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afwan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifungua sura hii na jina la Ar-Rahman. Kisha asema allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani. Aliyefundishwa Qur'ani ni nani? Aliyefundishwa Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu yeye ndio mwenye Qur'ani. Allama al-Qur'an. Na huku kufundishwa hakukupatikana wakati ule alipozaliwa Mtume, yani miaka 1440 iliyopita ama miaka 1460 ama yote utakayokadiria, yani haikupatikana wakati wa kuzaliwa Mtume ama hakupatikana wakati wa kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mpangilio huu wa aya, allama alquran alafu khalaqa alinsan, kwanza amefundisha Qur'ani kisha kamuumba mwanadamu. Ina maana uumbaji wa mwanadamu ambaye kwamba ni nani? Sayyiduna Adam alayhi salam, umepatikana baada ya kufundisha Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefundisha Qur'ani na aliyefundishwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ndio akamuumba mwanadamu ambaye kwamba ni Sayyiduna Adam alayhi salam. Na hapa tunapata dalala kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliumbwa kabla ya Sayyidina Adam, kwa sababu hakufundishwa Qur'ani isipokuwa kwa sababu alikuwepo. Hatusemi alizaliwa, lazima tutofautishe kupatikana kwake kimwili. Inajulikana kitarehe amepatikana katika Amul Fil kimwili, lakini sisi wanadamu sote tumepatikana kiroho kabla kuja kupatikana kimwili. Tupo kutoka alam dharra huko, kutoka alam ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua mithaki ndani yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana kabla ya nini? Kabla ya kuumbwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Na hili linatiliwa nguvu na hadithi zaidi ya moja ambazo kwamba zimepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi na wengineo kutoka kwa Abu Huraira na Abdullah ibn Shaqiq na Maisarat al-Fajr. Anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mata kunta nabiyya, na katika riwaya mata wajabat laka nubuwa, lini ulikuwa ni nabii, wakati gani ulikuwa ni wajibu kwako utumi ama unabii, ulipatiwa unabii wakati gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, wa Adamu munjadilun fi tinati, akiwa Sayyidina Adam bado yupo katika udongo hajaumbwa. Wa Adamu munjadilun fi tinati. Na katika riwaya nyingine, wa Adamu baina ruhi wal jasadi, Adam akiwa yupo kati ya mwili na roho. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa unabii kabla ya kuumbwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Hii inajulisha awalia, umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa wanawake wengine hutatizika, na haswa ikisomwa hadithi ya Jabir alayhi salam, ambayo kwamba imetajwa na baadhi ya maulama katika vitabu vyao. Saidina Jabir akimuuliza Mtume, kitu cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ni nini? Mtume akamwambia, nuru nabiyika ya Jabir, ni nuru ya mtume wako. Hapa kuna vitu viwili. Kwanza, kuwa mtume ni wa kwanza kuumbwa. Pili, kuwa ameumbwa kutokamana na nuru. Kuna mambo mawili. Tushike hili la kwanza, la kuwa ni wa kwanza kuumbwa. Hadithi hii kisanad ina udhaifu na hutegemezwa kwa Musannaf ya Abdurrazzaq, na haipo kwa Musannaf ya Abdurrazzaq iliyoko sasa, lakini kuna sehemu katika Musannaf ilipotea. Lakini badala mizunguko yote hii na kuumizana kichwa, tuache hadithi kando, tuje kwenye Qur'ani, tuangalie Qur'ani yasemaje kuhusu swala hili la kuwa mtume ni wa kwanza kuumbwa. Kwa hivyo hili la kwanza, ama aya hii ambayo kwamba tumesomewa hapa, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan, inatuthibitishia kuwa yeye mtume alipatikana kwanza, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini hapa panaweza kuja ishkali, kunaweza kuja swali, ikiwa mtume alifundishwa Qur'ani kutoka zama hizo kabla ya kuja katika huu ulimwengu, mbona walipokuwa katika Ghar Hira, Sayyiduna Jibril alayhi salam akimwambia iqra, soma, mtume akisema ma ana biqari, sijui kusoma. Ma ana, si ndio tunavyofasiri? La, ma ana biqari sio sijui kusoma, si mwenye kusoma. Ma ana biqari, mimi si mwenye kusoma. Iqra mara ya pili, ma ana biqari. Katika riwaya ambayo kwamba ni sahihi iliyotajwa na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya na vile vile Ibn Ishaq katika sira yake, Mtume mara ya tatu alipoambiwa ikra, alimwambia Jibril, madha aqra, nisome nini? Unaniambia nisome, nisome wapi? Qurani kubwa ina sura nyingi, ina aya nyingi, nikusomee wapi? Kwa hivyo sio kwa Mtume swalla salam alikuwa hajui, alikuwa anajua. Na tukisema kuwa mitume salawatu rabbi wasalamuhu alaihim wamefundishwa kutoka zama hizo vitabu vyao, hilo pia kuna dalili linatilia nguvu katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuzaliwa Sayyiduna Isa alayhi salam, mabwana walimzunguka Sayyidatuna Maryam, makana abuki mraa sauin wa makanat ummuki baghiya. Maryam, vipi wewe habari zako? Babako hakuwa mtu mwovu wala mamako hakuwa ni mwenye kujiuza. Huu mtoto umemtoa wapi? Na sisi hatujui kama umeolewa wewe. Wakaanza kutiatia shaka katika shakhsia Sayyidatuna Maryam. Fa asharat ilayhi, Sayyidatuna Maryam akamwashiria nani? Sayyidina Isa, mtoto mchanga bado hapo, yuko katika mahdi. Qalu, wale mabwana wakasema, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutazungumza vipi na mtoto mchanga bado yuko katika kitanda cha watoto wachanga? Wakati ule ule Mwenyezi Mungu akamtamsha Sayyidina Isa, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Qala inni abdullah. Sayyidina Isa akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitaba, amenipa kitabu. Amempa lini? Naanza kuzaliwa kutoka zama hizo, eh? Ndipo pale tukisema manabii wamesomeshwa vitabu vyao kutoka zama hizo za roho, eh? Zama za arwah.
Hivyo anazaliwa, lakini tayari kitabu ashapewa Sayyiduna Isa alayhi salam. Kwa hivyo kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliwepo kabla kupatikana Sayyiduna Adam alayhi salam. Yeye aliumbwa kabla. Hii ni moja katika adila ambazo kwamba ziko katika Qur'ani. Vile vile katika dalili zenye kuthibitisha hilo ndani ya Qur'ani bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, afaghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwake yeye Mwenyezi Mungu aslama, wamejisalimisha man fi samawati wal ard, walioko mbinguni na ardhini. Viumbe vyote vimejisalimisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa kwanza kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa viumbe vyote vimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na wa kwanza kujisalimisha ni Mtume, ina maana si ndio wa kwanza kupatikana? Viumbe vyote vilioko ardhini na mbinguni vimejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wa kwanza aliyejisalimisha nani? Kwa ushahidi wa aya, wa ana awwalul muslimin, wa kwanza kujisalimisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maana yeye ndiye wa kwanza kupatikana. Taib, tuache hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, qul, waambie ewe Mtume, in kana lirrahmani walad, ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, fa ana awwalul abidin, basi mimi ni wa kwanza kuabudu. Katika waliomwabudu Mungu wa kwanza ni nani? Ni mimi. Yani Mwenyezi Mungu angekuwa na mtoto ningemjua mimi, kwa sababu mimi ndo wa kwanza kumwabudu, lakini hana mtoto. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wa ma min shay'in illa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Mwenyezi Mungu, kinamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila kitu kinamwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na wa kwanza kuabudu nani? Mtume. Na maana wa kwanza kupatikana nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia. Imekuja kwa fi'l mudhari ambapo kwamba yajulisha nini? Istimrari, kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka zama za nubuwa. Hakusema yusalluna ala rasul, yusalluna ala nabii. Risala Mtume alipewa akiwa na miaka 40 hapa ulimwenguni, lakini nubuwa wa Adamu munjadilun fi tinati. Kwa hivyo swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka zama hizo bado inatuhakikishia kuwa ni wa kwanza kupatikana sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala hamna tatizo katika hilo. Mwingine anaweza kutoa katika dini akwambia, utasemaje mtume wa kwanza kuumbwa? Kwani ndo moja katika sababu ya kutoka katika dini? Na kutoa vipi katika dini ukisema wa kwanza kuumbwa? Na adila zote hizi zipo. Wala hili halikuwa ndio la kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wa kwanza. Mtume ana awaliyati nyingi, kwa yeye wa kwanza wa kwanza anazo nyingi. Mbona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, mimi ndio wa kwanza nitakayeomba shufaa, nitakayeshufaia. Wa awwalu mushaffa, na ni wa kwanza kutakabaliwa shufaa. Unaweza kuomba shufaa wa kwanza lakini ukawa mwisho kutakabaliwa, lakini Mtume anasema yeye ni wa kwanza kuiomba na yeye ndio wa kwanza kukubaliwa, wa kwanza. Katika hadithi nyingine asema ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama, mimi ndio wa kwanza ambaye kwamba ardhi itanipasukia siku ya Kiyama, likipigwa tarumbeta lile, atakayetoka katika ardhi wa kwanza, shukran, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwala, wa kwanza.
Anasema fa akunu ana wa ummati awwala man yujiz, siku ya Kiyama mimi na ummati wangu ndo tutakuwa wa kwanza kuvuka katika as-sirat, wa kwanza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ati baba aljannati fa astaftih, nitakuja katika mlango wa pepo nibishe. Fayaqulu man, malaika yule wa pepo atamuuliza nani anayebisha? Fa aqulu Muhammad, sema nitamwambia ni Muhammad. Fayaqul, malaika wa pepo atasema bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak, nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako, wewe ndio uwe wa kwanza kuingia peponi, wa kwanza kuingia peponi, wa kwanza kutaka shufaa, wa kwanza kutakabaliwa, wa kwanza kupita katika sirati, wa kwanza kufufuliwa, wa kwanza, wa kwanza. Ana wa kwanza kwanza nyingi awaliyat Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hilo peke yake, lakini mtu anaweza kuwa na swali akasema, mbona imekuja katika sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma khalaqa Allah alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kalamu. Sasa inakuwaje mtume atuambia ni kalamu, wewe unatuambia ni mtume? Swali laweza kuja, awwalu ma khalaqa Allah alqalam. Naam, mtume amesema kweli na hadithi ni sahihi, lakini ukiendeleza hiyo hadithi alkalamu bi akhirihi, siku zote maneno huangaliwa mwisho. Ukiendeleza hadithi hiyo hiyo utaona inavunja mwisho wake, inavunja mwanzo wake. Sababu Mtume baada ya kusema awwalu ma khalaqa Allah alqalam, kisha akasema wa kana arshuhu ala almai, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Yani ikiumbwa kalamu tayari arshi ipo, maji ipo. Sasa katangulia nani? Kalamu ama arshi ama maji? Kwa hivyo kwa mujibu hadithi hiyo hiyo inaonyesha kuwa kalamu yenyewe sio ya kwanza pia. Tupo pamoja? Mungu anaiumba kalamu, wakati anaiumba kalamu arshi yake iko juu ya maji. Arshi kiumbe, maji kiumbe, vyote hivyo vimeumbwa. Ina maana hiyo kalamu yenyewe imetanguliwa. Ndipo pale wanakuja maulama sasa wanatofautisha. Nasema lazima tutofautishe katika vitu ambavyo kwamba ni sawail, vitu ambavyo kwamba ni liquid. Cha kwanza kupatikana ni maji, na katika jamadati cha kwanza kupatikana ni arshi, na katika wanadamu wa kwanza kupatikana ni mtumi. Lakini wa kwanza kuliko wote hao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila moja kinachukua nafasi ya kwanza kwenye upande wake, lakini anayewatangulia wote hao ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakallah khair. Tayib. Nadhani litakuwa limetatuka hapa swala la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wa kwanza kupatikana. Pengine swala la pili sasa ambalo kwamba litatatiza kuwa ni nuru. Maana wa kwanza kuumbwa nuru ya mtume wako. Vipi mtume nuru? Na sisi tunajua mtume alikuwa ni bashar, mtume alikuwa ni mwili, mtume alikuwa ni kiwiliwili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hayagongani kabisa, kuwa ameumbwa kutokamana na nuru kisha akawepo katika shakli ya kibinadamu haligongani. Kivipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, alipomtuma Sayyidina Jibril kwenda kwa Sayyidatuna Maryam alayha salam, asema fatamathala laha basharan sawiya, fatamathala laha basharan sawiya, alienda kwake kwa ulimwengu unaojulikana kama alamul mithal. Sayyiduna Jibrili alimwendea Sayyidatuna Maryam akiwa katika shakli ya basharan sawiya, ya mwanadamu. Na sote tunajua kuwa malaika wameumbwa kutokana na nini? Kutokana na nur. Sasa ilikuwaje huyo ameumbwa kutokana na nur akamjilia Sayyidatuna Maryam kwa shakli ya mwanadamu? Tayib, wachana hiyo aya.
Turudi katika hadithi inayojulikana kama Ummu Sunna, hadithi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Asema tulipokuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ndefu. Sema tumekaa kwa Mtume, mara anakuja mtu nguo zake nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana, anakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi wa qala ya Muhammad, mpaka mwisho wa hadithi. Mtu amekuja rajulun, sifa aliopewa na Sayyidina Umar. Mwisho wa hadithi Mtume anamuuliza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, baada ya kuondoka yule mtu, amwambia atadri man sail, ewe Umar, unamjua nani huyu aliyeuliza, huyu aliyekuja kuuliza? Sayyidina Umar amwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Mtume anamwambia hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibrili amewajilia kuwafundisha dini yenu. Kwa hivyo Jibrili yule yule aliumbwa kutokamana na nuru akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shakli ya kibinadamu. Kwa hivyo hakuna mgongano, kwa ameumbwa na nuru alafu akawa katika shakli ya bashar. Hakuna aliyokataa basharia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Lakini tofauti ni kuwa ubasharia wake watokamana na tin kama sisi na udongo, ama watokamana na nur. Ukitaka kulihakikisha hilo, wewe rudi katika maumbile yake, mwangalie vile alivyoumbwa tu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na sifa alizokuwa nazo, ndio utahakikisha alikuwa ni bashar ama alikuwa ni bashar wa tini ama alikuwa ni bashar wa nur. Wanazuoni wa sera wananukuu kuwa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallama alipobeba ujauzito wake hakuhisi uzito hata kidogo. Ngalo unaitwa ujauzito kutoka na ule uzito, na hasa miezi ya mwisho ile, mpaka wengine ubeta haswa kwa uzito wa mimba kama ile. Lakini mamake Mtume ilivyokuja sifa lam tajid lahu thiqala, hakuhisi uzito kabisa wa mimba. Kwa nini? Kwa sababu hajabeba tin, hajabeba udongo, amebeba nur, na nur si nzito.
Allahumma salli.
Na ndipo pale alipomzaa ikatoka ile nuru, kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sari aliyopokewa na Imam Ahmad, asema ana khatamun nabiyina wa adamu munjadilun fi tinatihi wa saukhbirukum an awwali amri ana da'watu abi Ibrahima wa bisharatu akhi Isa wa ru'ya ummi allati ra'atha wa ama allati ra'athu wa inna ummahati al-anbiya'i yaraina wa inna umma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ra'at hina wada'athu nura adaa laha kusura ash-Sham. So, mamake Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomzaa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliona nuru, nuru ile ikamwangazia, akaona mpaka kasri zilizoko Sham, na yeye yuko Hijazi huku. Sallallahu ala nabii. Nuru ilitoka ile, na masahaba zake walikuwa wakimsifu na hiyo nuru. Sayyiduna Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma, mshairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika burda yake maarufu Banat Suadu faqalbi al-yawma matbulu, mpaka mwisho asema wa inna ar-rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Wa inna ar-rasula, na hakika Mtume, la nurun, ni nuru. Abiati hizi zinasomwa mbele ya Mtume. Kama ingekuwa ni makosa, Mtume angemwambia hey, mimi si nuru bana, mimi ni udongo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kayapitisha katika mapanga ya Mungu. Kwa hivyo hili lililohitajia kurekebishwa lilirekebisha. Ina maana la nuru lingekuwa lahitaji kurekebishwa pia angelirekebisha, lakini hakulirekebisha, maana liko sawa. Ami yake Abbas, kama anavyopokea Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anamfuata Mtume anamwambia Rasulullah, niruhusu nikusifu. Akamsifu abiati nyingi, ndani yake akasema wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu Wadaat binurika al-ufuqu, ulipozaliwa mtume wewe ardhi ilipata mwangaza. Wanara ama wadaat binurika al-ufuqu, na anga vile vile zikanawiri kwa nuru yako, binurika, kwa nuru yako. Sahaba anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Je, Mtume alimkaripia akamwambia makosa? La, alimwambia la yafdudillahu fak, alimwombea dua swa Mwenyezi Mungu asikutoe jino hata moja au hifadhi mdomo wako. Vile vile Hassan ibn Thabit anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nur. Alitumwa na watu wake waende wakamwangalia, aende akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mponde, atunge mashairi ya kumkejeli. Akienda alipomwangalia tu hivi akasema, lamma nadhartu ila anwarihi sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari. Asema nilipoziona nuru zake zimeangaa, asema wada'tu min khifati, niliweka kutokana na kuogopa kwangu, kaffi, mkono wangu, ala basari, katika macho yangu. Nimeogopa sije macho yangu pia yakapofuka kutokana na ile nuru ilivyokuwa kubwa. Nuru, eh? Lamma nadhartu ila anwarihi. Ama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema haya mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa si nuru angekataa. Kwa hivyo anazaliwa, inatoka ile nuru. Mamake hakuhisi uzito sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, kwa sababu amebeba nini? Amebeba nuru. Tayib, ashazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kivuli. Kivuli kinazalika kutokana na nini? Kivuli ni mwili unapozuia mwangaza, ndio unaleta natija ya kivuli upande wa pili. Lakini ikiwa ni mwangaza unapiga mwangaza, nuru kwa nuru, itatoa kivuli vipi?
Sallu ala nabi. Allahumma salli.
Hakuwa na kivuli Rasulullah kwa sababu nur. Bali maulama wa dhauq watuambia Mtume makamu yake ilikuwa hayanasibiani kuwa na kivuli. Mbali na swala la nuru, makamu yake na daraja yake na utukufu wake haunasibiani kuwa na kivuli. Kwa nini? Kwa sababu kivuli kinagusa chini, na chini kuna uchafu, kuna takataka, kuna tope, hainasibiani na makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kivuli hukanyagwa na wale wanaotembea ubavuni mwako, na hainasibiani kivuli cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kikanyagwa, inasibiani na makamu yake sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ukiangalia lile umbile lake lenyewe utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nur. Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu atuambia, ma masastu hariran wala dibajan alyana min kaffi rasulillah, asema sijagusa hariri wala dibaji ambayo kwamba ni laini kuliko mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua mkono wa Mtume ni mkono wa kazi. Mtume alichunga mbuzi, Mtume alifanya kazi, alileleka katika kijiji. Maka ni kijiji, Ummul Qura. Alipitia shida Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunajua mikono inayopitia shida inavyokuwa, lakini mkono wa Mtume haukubadilika kwa sababu ni nur sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, atarauna qiblati hahuna, mnakiona kibla changu kiko pande huu. Anawaambia masahaba, inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadayya, na waona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele, na waona kwa nyuma kama ninavyoona. Linakuwaje hili? Kwa sababu ili kaka la kichwa hili si la tin, si la udongo, lina nuru. Kwa hivyo halizuii mboni ya jicho kuona nyuma, naona pande zote. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na adila nyingi ukipita katika sunna mwenyewe utaziona. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni nur.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Afwan. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wa kwanza kupatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni nur, na nuru yake ilikuwa ni ya hisi na maanawi, ni ya kimaana ya kuongoza na ni hisi inaonekana, bali ilionekana kabla ya kuzaliwa kwake haswa, ilikuwa yaonekana haswa. Imekuja katika kisa cha babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapita njiani alipokuwa anakwenda kuoa, anapambana na mwanamke wa Kiyahudi, anamuita alale naye, amwambia nataka kulala na wewe. Sayyiduna Abdullah anakataa kabisa, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma alhalalu falharamu dunahu, kama ilivyokuja katika abiyati. Anaenda babake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa shamoa Sayyida Amina, shamuingilia, nuru ishatoka ishaingia katika kwa Sayyidatuna Amina. Alipokuwa anarudi anapambana tena na yule mwanamke, yule mwanamke hakumuita tena kumtaka kimwili. Abdullah anamuuliza, mbona hujaniita safari hii kimwili, kunitaka kimwili? Amwambia ile nuru uliokuwa nayo katika uso wako ishatoka, nilikuwa nataka ile nuru. Ilikuwa mpaka kwa mababa zake na mababu zake. Ndio yule mmoja akasema, lau absara shaitanu tal'ata nurihi fi wajhi adama kana awwala man sajad. Shaitani lau angeona nuru ya mtume katika uso wa babu yake Sayyiduna Adam, kana awwala man sajad, angekuwa ni wa kwanza kusujudu. Angeiona nuru ya nani? Ya mtume kwa uso wa Sayyiduna Adam alayhi salam, angekuwa kwanza kusujudu. Lakini hakumtizama Sayyidina Adam kwa jicho hilo, alimtizama Sayyidina Adam kwa jicho la chini. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokamana na moto, huu umemuumba kutokamana na udongo. Ye kwake yeye moto ni bora kuliko udongo, nitamsujudia vipi huyu? Kwa hivyo alipomtazama kwa jicho hilo hakuona nuru, na macho hayo yapo mpaka leo. Yani kuna watu wanamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa jicho la khususia, wakaiona ile nuru wakajua na manzila na daraja yake. Na kuna watu wanamtazama kama yatimu Abi Talib, yatima tu Abu Talib yule alikuwa yatima Abu Talib, alipewa utumi akafariki, mambo yakaisha, si ndio yanavyosema maneno? Amakwambia kasail barid, alikuwa ni kama mtumishi wa posta tu, wajibu wake kuletea barua ende zake, wewe haja yako ni ile barua. Kwa hivyo ametuletea risala, haja yetu ni ile risala, yeye mwenyewe hatumuhitaji. La ilaha illa Allah, hatumuhitaji. Na siku ya kiyama usiende kumfuata kutaka shafaa, basi humuhitaji. Sisi swila yetu na Mtume swalla sallam haijakatika, ipo daima, kwa sababu kwetu hajaondoka. Ametanakal, ametanakal kutoka katika sehemu kwenda katika nyingine. Kufa kwetu sio kuisha. Katika akida yetu kufa sio kuisha. Hiyo ni akida ya wale ad-dahriyuna, makafiri wale ndio walikuwa wakisema wama yuhlikuna illa ad-dahr, kinachotumaliza sisi ni ulimwengu, hakuna cha kufufuliwa wala hakuna maisha mengine. Kwetu almautu intiqalu min hayatin ila haya, ni kutoka katika uhai kwenda katika uhai mwingine. Unatoka katika uhai wa kidunia unakwenda katika uhai wa kibarzakh. Ndio maana Mtume akatuambia al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali. Kwa hivyo taalluq yetu na mafungamano yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama bado yapo pale pale, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa akatuamrisha kumswalia na kumsalimia, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuamrishe kumswalia na kumsalimia? Kwa sababu yale mafungamano endelee kupatikana. Kila unapomswalia jina lako lapelekwa kule, fulani Ali leo kakusalimia, Saidi leo kakusalimia, lile jina likiwa linataraddad kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunapatikana mafungamano. Hatakusahau pia siku hiyo, udhkur rabbaka fi rakhai yadhkurka fi shidda, mkumbuke Mola wako wakati wa raha atakukumbuka wakati wa shida, na mtume wako vile vile mkumbuke wakati wa raha, saizi akumbuke wakati wa shida, siku hiyo kitaka shafaa yake. Sallu ala nabii.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu, mswalieni, wasallimu, na msalimieni. Angalia mwanzo wa aya, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, hakusema wayusallimuna. Alipozungumzia Mungu na malaika amesema yusalluna, hakusema yusallimuna. Lakini ilipokuja kwetu sisi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu. Kwa nini? Mbona kupatikana salamu kule kwa Mungu na malaika ikapatikana kwetu? Kwa sababu kama wanavyosema maulama, assalamu far'u firaq, salamu ni far'i ya kuachana. Yani unapokuja kumpa mwenzako salamu, ina maana hukuwa naye kabla, sasa ndo mwanza kukutana, ndo mnamkuana. Kwa hivyo inatokamana na kuachana salamu. Lakini Mungu na malaika wake hawachani na mtume. Mtume yupo hadhir daima kwa Mola wake, yupo hadhir daima kwa malaika, hawahitaji salamu. Sisi ndio kwamba mara nyingine tuna taaluk, mara nyingine hatuna. Leo tuna taaluk, kesho hatuna. Pata mara mtu siku mbili tatu amefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ashakuwa mbali kabisa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mabwana wakubwa walikuwa hata lahadha moja haipiti bila mtume kuwa na wao. Abul Abbas Al-Mursi, khalifa wa Abul Hasan Al-Shadhili radhiyallahu anhum jamia, alikuwa akisema lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata aini ma adadtu nafsi min almuslimina. Asema lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angeghibu kwangu mimi kiasi cha kufumba jicho tu, sekunde tu, asema nisingejihesabu katika Waislamu, nisingejihesabu ni katika Waislamu. Sisi Mtume aghibu kiasi gani kwetu sisi? Mtu anaweza kukaa miezi miaka tano habari yaishi, hakuna taalluku yoyote wala mafungamano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Miaka kadhaa nyuma iliyopita, kuna mama mmoja wa Kisiria pande za Hijaz kule, amekwenda kwa shekhe. Mama analia sana, kilio kikubwa. Shekhe alipomwona yule mama anavolia, na wakati huo kuna vita Syria, basi kilichomjia kilini moja kwa moja kuwa huyu pengine familia yake ishapigwa bomu, wameshamalizwa wote yani. Kilio hichi si cha kawaida wala si cha kuondokewa na mmoja, onyesha ameondokewa na zaidi ya mmoja huyu. Anamuuliza, nini kilichokusibu? Sikiza jawabu lilomtoka mama, amwambia, ya Sheikh, nina siku tatu sijamuota Mtume, nina siku tatu sijamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachomliza siku tatu tu hajamuota Mtume. Mimi na wewe wenye miaka mitatu na miaka 300 tujamuota Mtume, tufanye nini? Ana siku tatu hajamuota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Hassan bin Ismail Al-Hamid alikuwa akisema, inakuwaje wewe talib ilmi napita wiki nzima hujamuota Mtume, kisha unajidai ni talib ilmi? Wiki nzima, angalia wiki anaiona nyingi. Sisi twapitwa na miaka, twadai mahaba, twadai kumpenda, lakini twakaa miaka hatumuoni kwa sababu ya kioo cha nyoyo zetu kimechafuka, macho yetu tumeyachafua. Tutamwona vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siku tatu asema mimi sijamuota. Amwambia, kwani wewe unamuota vipi? Amwambia, mimi hakuna usiku isipokuwa namuota Mtume. Kila usiku mimi namuota Mtume. Leo siku ya tatu sijamuota. Analia kilio kikubwa sana. Shekhe anamuuliza, kwani una uradi gani wewe wa kumswalia Mtume? Ile mama anamwambia, mimi namswalia kila siku mara 15,000, mara elfu 15. Tujiulize mimi na wewe, uradi wetu wa kumswalia Mtume kwa siku ni ngapi? Kiasi gani? Pengine hata mara tatu mara tano hatumswalie, bali aweza kutajwa na pia usimswalie. Na Mtume asema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye kwamba anatajwa mbele yake na haniswalii. Raghima anfu mri'in dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, ameangamia mtu ambaye kwamba nitatajwa mbele yake na asiniswalie. Sallu ala alhabibi Muhammad. Sema ma jalasa qaumun majlisan thumma insarafu wa lam yusallu alayya illa kana alayhim tira yawm alqiyama. Sema hawajakaa watu katika majlisi kisha wasiniswalie, watu wakae sehemu mpaka wamalize majlisi yao waondoke, hawajaniswalia hata mara moja. Asema illa kanat alaihim tira, ama illa kana alaihim tira yawm alqiyama, isipokuwa majlis kama yale huwa ni hasara kwao siku ya Kiyama. Hayana maana yoyote majlis yanakosa swala ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema wirdi wake 15,000 kwa siku anamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwanamke huyu, kisha tunawakejeli wanawake. Law kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafudilat an-nisa'u 'ala ar-rijali wama at-ta'nithu lismi shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Ingekuwa wanawake kama huyu wangekuwa wamefanywa bora kuliko wanaume. 15,000. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi inshallah tuwe na wardi wa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atupe taalluk na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama hapa duniani na katika maisha ya barzakh na huko akhera, tuwe na yeye katika al-Firdaus al-A'la. Hiyo ndo natija. Taalluk yote hii upate kuwa naye wapi? Katika al-Firdaus al-A'la, peponi, kwa sababu pepo bila yeye bado haijakamilika starehe. Pepo bila yeye haijakamilika starehe. Ndio ile Thauban anakuja kwa Mtume amekonda, hana raha kabisa. Mtume amwambia abika waja, una maradhi nini kilichokusibu Thauban? Amwambia Rasulullah, nimekumbuka kuwa hapa duniani naam tuko pamoja, lakini tukienda huko mbele, ikiwa Mwenyezi Mungu ataniingiza peponi, basi makamu yako ya Rasulullah ni ya juu zaidi kushinda yangu, siwezi kufikia makamu yako. Nitakuwa katika hali gani kwenye pepo? Siko na wewe ndani yake. Naam, niko kwenye pepo, lakini siko na wewe, nitakuwa katika hali gani? Starehe itakuwa haijakamilika. Angalia sahaba walivyofahamu, eh? Mpaka Mtume anamtuliza amwambia, anta ma'a man ahbabt, ama almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na anayempenda. Madamu anipenda utakuwa na mimi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo ukamilifu wa starehe katika pepo nini? Kuwepo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio yule mmoja akasema, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna. Kimswalia Mtume katika siyagh za kumswalia Mtume asema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna, ya Rabbi mswalie Mtume pepo ya pepo. Vipi pepo ya pepo? Sema kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu akitaka kutustarehesha anatuingiza peponi, lakini ile pepo yenyewe ikitaka kustareheshwa inastareheshwa vipi? Anaingizwa Mtume ndani yake, kwa sababu kwa hivyo yeye ndio pepo wa pepo sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja anaambiwa sif lana aljanna, hebu tusifie pepo. Angalia sifa aliyoitaja, anasema fiha rasulullah, ndani yake kuna Mtume. Sifa ya pepo ndani yake kuna Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ingekuwa ni kina sisi wenye kupenda kula na kunywa tungeanza kutaja mito ya asali na maziwa. Nitakwambia wafawakiha wa lahmi tairin na nini. Na kwa wale wenye kupenda kina Laila na Salma wataanza kutaja hurul aini. Kila mmoja na madhehebu yake, wanasu fima yashakuna madhahib. Lakini kwa wale wenye ishqi na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiambiwa tusifie pepo, wanasema fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu tujumuishe na yeye fil firdaus al-a'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Walillahi alhamd. Tuna ndugu zetu hapa kutoka Nurul Mustafa Zanzibar, wamehudhuria na sisi, wametoka katika rihla ya kidawa, wamepita hapa, watakwenda Tanga, watakwenda mpaka Kenya huko Mombasa, Malindi, Mambrui, Nairobi. Mwenyezi Mungu awape nguvu katika rihla yao kama hii. Tutapenda na wao inshallah washiriki kwa hizi dakika zilizobaki tupate kustafidi inshallah kutoka kwao. Naam, Sheikh Hassan, tafadhali.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, ikhwatul afadhil, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kusema la ukweli, mimi nimekuwa mundahishun, yani nimekuwa na utata wa kilimi au wa ulimi. Sheikh Mbarak Aweso hapa aflasani, amenifilisi, na lau kama nitaongeza kitu kikiongeza katika yale ambayo kazungumza, basi nitaiharibu hii majlis na itakosa ile dhok na raha ambayo watu walikuwa wameipata kwa muda mrefu kwa sababu ya kusikiliza maalumati ambayo yanatoka katika mishkati nubuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie shekhe wetu, amzidishie elimu, ajalie kwamba elimu yake ni yenye kheri na baraka, ili kwamba iweze kuwa na manufaa katika sehemu tofauti. Mashallah, Sheikh Aweso ni katika watu ambao wenye jitihada kubwa sana katika kufanya da'wa na vile vile kueneza elimu. Kwa hiyo mimi nimeshangaa kwamba kuona kwamba baadhi ya watu wamekosa fursa ya kumsikiliza Sheikh. Manake kila ambacho amekizungumza hapa mimi kwangu kilikuwa ni gharibu, yani ni kigeni, na kama niliwahi kukisikia basi nimekisikia katika sura ambayo sivyo vile ambavyo nimesikia kutoka kwake. Kwa hiyo kalamuhu kullu mufid, maneno yake yote takriban yameleta faida na hayafai kutiwa taaliq. Narejea tena kusema hayafai kutiwa taaliq. Nahnu istafadna minhu kathir wa naktafi bima sami'na minhu, tumesikiliza sana kutoka kwake na tumefaidika sana kutoka kwake, na hatuwezi tena kuongeza kitu ya zaidi ya kile ambacho amekisema, lakini tumekuja hapa kwa sababu ya kutekeleza amri zao. Mashallah, ni katika ikhwana ambao tuko nao karibu sana, taalluq yake ni kubwa sana, na anawapenda vijana kama sisi wadogo ambao wanachipukia kuwaona na wao angalau wanakaa mbele za watu kusema kitu. Lakini almaqam, yani nafasi hii ya leo sio sehemu ya kusema kitu, sio sehemu ya mtoto kufunzwa hapa, ni sehemu ya watu kupata fawaid, na fawaida ambazo amezitoa shekhe zinatosheleza. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa lengo la angalau kuona sura za waumini, kwa sababu tunajua kwamba macho ya watu wema kule kutazama kwao tu basi inakuwa ni kheri na baraka. Kwa hiyo tunakuombeni mtuombe dua, na si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie elimu zenye baraka, na vile vile atupe ucha Mungu, ajalie kwamba yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya basi tuweze kuona malipo yake katika mizani hasanatina yaum alqiyama. Sheikh, wallahi natasharraf biliqaik, tumefurahi kukutana na wewe na kusikia kwako kutoka mengi ambayo umeyasema. Kwa hiyo inshallah nimekaa hapa kwa sababu ya imtithalul amri, kwa sababu ya kutekeleza amri yenu, lakini nilikuwa sistahiki, maana yake nimekaa hapa natetemeka hapa, kiti kikubwa hichi. Kwa hiyo Naomba kwamba niombe udhuru huo, sitoweza kuongeza kilma katika yale ambayo Shekhe ameyasema. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wardahu, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu wa Kiislamu, mengi matamu na makubwa na mapya, hasatan kwa upande wangu yameshazungumzwa na wakubwa. Shekhe ndugu yangu hapo, kijana mwenzangu Shekhe Hassan anasema yeye kama anatetemeka hapa alipokaa, kiti cha wakubwa hichi. Binafsi natetemeka na mimi, lakini nimekuja hapa kutekeleza amri za mashekhe, Shekhe Mbarak, na sitaki niongeze kwa ajili ya kuchafua, maana nitachafua, astaghfirullah alazim. Lakini kwamba tawadhu ya Sheikh Mubarak, Allah amjaze kheri na amlipe kila la kheri na atuombee dua na sisi, hii kazi alau iwe watu wanafaidika chochote. Shekhe anaamini kwa uwezo wa Allah na dua ambazo atatuombea, kile ambacho tumekitiania Allah akiwafikishe na watu waweze kutufahamu, na sisi iwe ndio sababu ya kutengenea. Lengo ni da'wa na tabligh na kufika mbali, kwa sababu umma kila siku zinapokwenda zinakwenda pabaya, lakini inshallah tunajitahidi katika kueneza kalimatu tauhid ili alau tuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Mbarak Allah mrehemu na Allah mpe kila la kheri na mpe nguvu katika da'wa yake, ampe umri mrefu wenye manufaa. Kama si tawadhu, basi hapa asingekaa mwingine halafu akasema chochote, asingetoa ruhusa hiyo. Imezoeleka katika majalis, katika mikutano, katika liqaat kwamba wanaozungumza kwanza wanakuwa wadogo wadogo, watu wa kawaida, halafu baadaye ndo anakuja mheshimiwa au mtu mkubwa. Akisha kutoka pale, si aghlabu kupishwa mtu mwingine yote aseme lolote. Lakini subhanallah, tawadhu ya Sheikh Mubarak hakujali hilo, kwa sababu Uislamu hauko hivyo. Ndugu zangu Waislamu, nikuja hapa kutekeleza amri ya Shekhe kutaarifiana. Ama kwa jina langu naitwa Jumwa Said Sinan Ahmad, ndugu zenu ikhwanukum fillah, kutoka Zanzibar kwa ajili ya hii mihadhara na da'wa kukumbushana. Tupo kwa ujumbe wa Nurul Mustafa sallallahu alaihi wasallam pale Zanzibar. Na mimi nifike hapa, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dar es Salaam au kwa Tanzania kwa ujumla, yako mambo ambayo yanawachanganya waumini, kwa maana Waislamu sisi yanatuchanganya, likiwepo na baadhi ya mashehe zetu ni wasomi, lakini sisi ambao tusiojua yanatuchanganya kidogo. Tangu tunazaliwa mpaka tunakuwa, tumekuta mashehe zetu wakienda kuzika, wakishamaliza kuzika huwa inasoma talqini. Lakini baadhi ya mashehe na zama hizi wanasema jambo hili halifai. Tunaomba kidogo ufafanuzi wa jambo hili. Kama halifai basi tuache kulifanya, na kama tu linafaa tuendelee kulifanya inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam shekhe, katika zama tulizo nazo ni zama za fitna sana, hata ibada zetu za mtihani mtihani. Sasa mtu akitaka kumwota mtume afanye nyiradi gani au ajikite katika gani?
Shekhe, mimi nilikuwa nikisikia neno linaitwa firasa, nilikuwa nataka kujua nini maana firasa, na je, firasa inakubalika kisheria? Na kama inakubalika, mtu anaipata vipi firasa?
Swala la talqin kwa hakika ni swala ambalo kwamba kweli limeleta utata katika jamii yetu, lakini vile vile ni swala ambalo kwamba lipo kitambo tu, si swala la leo wala la jana, na maulama wamelizungumzia kwenye vitabu vyao na wengine wamelinasibisha na Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, Baadhi ya maulama katika tafasiri zao wanasema hii ni moja katika dalili za kujuzisha talqini, kwa sababu hakuna wakati mwanadamu anahitajia kukumbushwa kama wakati ule baada ya kuzikwa, ahitajia kuliko anapokuwa alikiwa hai. Na imekuja vile vile hadithi ya Abu Umama ambayo kwamba imepokewa na al-Imam at-Tirmidhi, hadithi ya talqini, kwa nikifa zikwe kisha simamiwe katika kichwa kwenye kaburi langu nisomewe talqini kwa sigha ile ambayo kwamba mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitamka. Hadithi imeleta utata, wengine wameidhoofisha, wengine wamesema haifai, wengine wamesema yafaa, lakini kwa hakika kuna wale ambao kwamba wamesahisha, kuna wale ambao kwamba wamesema ni al-Hasan, kama Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani amesema ni hasan. Hasan si dhaif, hasan ni hadithi yenye nguvu, ifanywa kazi. Na Al-Hafidh As-Sakhawi vile vile amesema ni hasan, Hafidh As-Suyuti ameisahihisha. Na kwa hivyo kuna wale ambao kwamba kama vile kuna wale wadhaifisha na kuna wale ambao kwamba wamesema ni hasan na kuna wale ambao kwamba wamesema ni sahihi. Kwa hivyo ni swala lina hadithi, ni swala wengine wamelitolea dalili kwenye aya, bali ni swala lipo katika vitabu vya fiqhi kwa madhehebu yote manne. Ukirudi katika vitabu vya fiqhi vikubwa vikubwa kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa kwa mfano, kama angalia Al-Kamal ibn al-Humam katika sharhi ya Fath al-Qadir utapata analitaja. Kama angalia Zailai hapo kwa upande wa Imam Abu Hanifa. Ukija kwa Imam Malik kama angalia Ibn Abdul Barr katika Al-Isti'ab utapata analitaja na wengineo. Nenda kwa al-Imam Shafi'i ndio usiseme, vitabu karibu vyote vya Imam Shafi'i vya hadithi, yani vya fiqh upande wa Imam Shafi'i wanataja, bali katika al-Furu' katika vitabu vya madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal pia limetajwa sala la talqini. Kwa hiyo yustahabu, linapendekezwa mtu baada ya kuzikwa afanywe nini? Afanywe talqini. Kiufupi, swala la ikhtilafu, wapo maulama waliolikubali ambao ni wengi na wako wachache waliolikataa. Umekinaika na kauli ya wachache, fata. Umekinaika na kauli ya wengi waliojuzisha, fata. Muhimu ni kuchunga adabu ya ikhtilafu tu, simkosee mwenzako heshima kwa kuwa nakhalifiana na wewe katika masala hayo ya kifiki, na kuna mingi ambayo kwamba yatuunganisha, tuweza kushikana tukaendeleza gurudumu la dini mbele. Tukija katika swali la pili ya ndugu yetu, vipi utamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaka kubahatika kumuota, maulama tuambia kithirisha, fanya wingi wa kusoma sera yake na shamail, shamail bidhat, usome ausafu zake. Mara nyingi waweza kusikia baadhi ya watu wakwambia, sasa kuna faida gani ukituambia uso wa Mtume ulikuwa hivi, macho yake yalikuwa hivi? Faida iko. Kama ingekuwa hakuna faida, maswahaba wasingetunukulia sifa kama zile. Maswahaba ndio waliotunukulia. Rudi katika Shamail al-Imam Tirmidhi, maswahaba wengi tu, kina Maisara al-Fajr, kina Abu Huraira, kina Ummu Ma'bad, wote hao maswahaba wametunukulia sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa zina faida. Kwa hivyo utakapozisoma zile zinakuletea tasawur katika akili yako, unaanza kuileta ile picha sasa mpaka mwisho inakusaidia kuweza kufika kumuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kithirisha kusoma sera, kithirisha kusoma shamail na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikilia njia yake, fata njia yake, kithirisha na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na njia yake kubwa anayoipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusafisha moyo. Uwe hubebi chochote katika moyo wako, huna hikdi wala hasadi wala chuki na yoyote katika kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto huwa ni inikas ya kile kilioko katika kioo cha moyo. Sasa moyo ukiwa msafi, hapa tadhihiri Bwana Mtume Muhammad utamuota, lakini moyo ukiwa mchafu huwa ni ngumu kumuota. Safisha moyo wako, kithirisha kumsalia Mtume, soma kwa wingi wa shamail, inshallah utamuota biidhnillah. Firasa, afwan. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ittaqu firasata almu'mini fa innahu yara binurillah. Firasa ipo na Mtume ameitaja. Iogopeni firasa ya mu'min Anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firasa ni manzila ambayo kwamba mtu hufikia akawa anaona visionekana. Na manzila kama hii inapatwa kwa kupatikana istiqama, kwa kupatikana takwa, ukawa mtu umeshikilia kwanza za faradhi na unaongeza za sunna. Wamazala abdi yatakarabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, kama ilivyokuja katika alhadith alqudsi, mja wangu hawachi kujikurubisha kwangu kwa mambo ya ziada ya sunan baada ya kuwa shakamilisha faradhi, hatta uhibba, mpaka nitampenda. Mwenyezi Mungu asema fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, nitakuwa sikio lake, nitakuwa na jicho lake. Mwenyezi Mungu akiwa ni jicho lako, ina maana utaona visionekana na wengine, tofauti na yule ambaye kwamba jicho lake ni lake mwenyewe, sio Mwenyezi Mungu kuwa jicho lake. Tupo pamoja? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Kwa hivyo ukihifadhi faraid ukazidisha na sunan nawafil, utafika katika manzila hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ndiyo jicho lako, utafikia daraja hiyo. Utakuwa sasa kama kina Sayyidina Uthman ibn Affan, anapita bwana nje ya nyumba yake, anamwangalia mwanamke, kisha anaingia ndani ya nyumba ya Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman anasema mabalu akwami, wana nini baadhi ya watu wanakwenda kuzini huku alafu wanaingia majumbani mwetu. Alimuona saa ngapi na yuko ndani ya nyumba? Firasa. Sayyidina Umar yuko Madina katika mimbar, anamuona Saria yuko Sham, anamwambia ya Saria aljabal, Saria adui yuko nyuma ya jabali. Firasa, eh? Yuko wapi? Yuko Madina katika mimbari ya Mtume, anamuona mtu yuko wapi? Yuko Sham. Kwa hivyo ukifika manzila hiyo utakuwa unaona kwa jicho la Mwenyezi Mungu, utaona visionekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku firasa, turuzuku nur ya macho na ya moyo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. واصلة وبركة شاملة ورحمة نازلة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأزواجه وذرياته ولبيته الطيبين الطاهرين، والأئمة والفقهاء والمحدثين والمفسرين، ثم إلى روح عبدك المرحوم. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء له وللجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا أو آجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.